Ufunuo juu ya upendo wa Mungu. Kwenye Biblia kuna watu kadhaa ambao walifunuliwa juu ya upendo wa Mungu. Yohana Mtakatifu aliandika vitabu vya Injili ya Yohana, waraka wa nyaraka tatu za Yohana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alipewa ufunuo wa upendo wa Mungu mpaka akawa anajitambulisha kama mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Daniel, katika kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 11 alifunuliwa upendo wa Mungu. Malaika alipomtokea Danieli alimwambia, alijitambulisha kwake kwa kusema, ewe Danieli, mtu upendwaye sana. Kwa hiyo ufunuo maana yake ni nuru, kunuruishwa ndani ya moyo wa mtu juu ya jambo fulani. Kwa hiyo hapa nuru iliingia kwenye moyo wa Daniel, nuru iliingia kwenye moyo wa Mtakatifu Yohana, nuru iliingia pia kwenye moyo wa Paulo. Mtume Paulo naye ameuelezea upendo wa Mungu kwa kina ambacho mtu mwingine hajawahi kukielezea. Pia nuru iliingia kwa Mtume Petro. Tutaangalia katika maeneo mbalimbali tuone, au specifically tutaangalia tu kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya mwisho, tuone vile ambavyo Mtume Petro naye alifunuliwa habari ya upendo au alipewa ufunuo wa upendo wa Mungu. Kwa hiyo ufunuo huu wa upendo wa Mungu ni muhimu sana, ni muhimu kabisa, sio sana, ni muhimu, ni kitu pekee ambacho ni muhimu kinachotusukuma, kitakachotuongoza, kitakachotupelekea kufanya vile alivyo ambavyo Mungu ametuagiza kama inavyotupasa kufanya. Yaani hitaji pekee la mtu kufanya huduma, kufanya kazi ya huduma ni ufunuo wa jinsi ambavyo Mungu anampenda yule mtu. Ni ile nuru ya upendo wa Mungu, ni ile nuru kwamba Mungu anampenda mtu inapozuka katika moyo wa yule mtu. Mtu ambaye hana hiyo nuru atatafuta kupendwa na watu anapofanya huduma. Kupendwa ni sawasawa na kukubalika, kupendwa ni sawasawa na kufurahiwa na watu, kupendwa ni sawasawa na kupewa kipaumbele na watu. Kwa hiyo mtu ambaye hana ile nuru ya upendo wa Mungu, upendo ambao Mungu anao kwake, au hana ile nuru ya jinsi Mungu anavyomtazama, hawezi huyo mtu kufanya huduma kwa moyo wake wote, kwa sababu moyo wake upo katika kuwatazama watu, upo katika kutazama mazingira, upo katika kutazama kitu chochote kile ambacho kinaweza kikawa kizuizi cha kuikamilisha huduma yake. Kwa hiyo tukimwangalia Danieli, nimesema ukifungua kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11, tunaona hapa malaika Gabriel alikuwa amemtokea Danieli, na hapa inasema hivi: na akasema, akaniambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana, elewa maneno ambayo nimekuja kukuambia, na uelewe ili uweze kuwa mnyofu, kwa kuwa ndani yako, kwa ajili yako nimepelekwa. Na aliposema maneno hayo kwangu, nikasimama nikitetemeka. Kwa hiyo Nabii Daniel alifunuliwa moyo wa Mungu kumuhusu yeye. Nabii Danieli alifunuliwa, alipewa nuru ya jinsi Mungu anavyomtazama Danieli, kwamba Danieli ni mtu anayependwa sana. Vivyo hivyo kwa kila mmoja wetu ambaye Mungu anamtaka kumtumia, Mungu anataka kitu kimoja kwa kila mmoja wetu. Kitu hicho pekee ni ufunuo wa jinsi Mungu anavyompenda mtu huyo. Ni ufunuo wa moyo wa Mungu. Yaani huyo mtu lazima afunuliwe, aone ndani ya moyo wa Mungu jinsi Mungu anavyompenda. Hapa Danieli alivyofunuliwa akaona kwamba ewe Danieli, mtu upendwaye sana. Kwa hiyo kwa wewe pia unayetaka kumtumikia Mungu au unayefanya utumishi, ni lazima ufike mahali pa kufunuliwa. Uwe na uhakika kabisa kwamba Mungu anakupenda sana. Uwe na uhakika kwamba wewe ni mtu upendwaye sana na Mungu. Ndipo utakapokuwa thabiti katika kufanya kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya.